Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Mi sina nguvu hata ya kuongea tena. This case of Veronica Mogaka, she went to Jordan 10 years ago. She has been there for the last 10 years. She talks to her family once after 2 years. She was taken by an agency called Buffalo Party Services Limited, which is located in Nairobi, Utawala. And this lady, when I shared her video yesterday, people reached out to the boss. I shared the number of the boss on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, and I'm going to share today. So, yesterday was also the first time this year she was given a phone to speak to her family. She was connected to talk to her family. Hajawahi kuwa na simu hiyo miaka 10. Hajawahi kuwa na simu hiyo miaka 10. Yeye huwa anatumia simu ya bosi wake. Mimi ili happen niliona hiyo, niliconnectiwa kwa hiyo call. Najua ni kitu inaumiza sana. Najua ni kitu inaumiza sana, lakini nataka kuomba Wakenya. If you watch this video, you just share it out. Huyu msichana aliconnectiwa aongee na familia yake. Amesimamiwa na kisu mbele. Amesimamiwa na kisu mbele. Hawezi jiongea. Hawezi jiongea, hawezi, yani si mko kwa video call. Hawezi jiongea, yani anashikiwa kisu akijaribu kuongea, anasema mimi sitaki kutoka hapa. Mimi siendi Kenya, mimi sitaki kutoka hapa. Anaambia familia yake mimi sitaki kutoka hapa. Saa yani instead ya concentrate kwa call, anashinda akishtuka kilia. Then anakata simu, analia, akirudi analia. Hajawahi lipwa hata mwezi moja. Bosi wake amemwekea pesa miaka 10. Miaka 10 hajai mulipa. So mimi kitu ilikuwa inaniogopesha. Maid alikuwa kwa hiyo nyumba pia alikaa miaka 10, lakini walimaliza kumuua. So huyu msichana anakaa kwa hali mbaya, walishamng'oa meno, ameng'olewa meno. Ukiona mikono yake, niliweza kurekodi hiyo video, lakini ni vile tu sitaki tena waone hiyo video, maybe wakatae tena kumpea simu wa communicate, but nataka kuambia if you are Kenyan wherever you are, you share this video. Uingie pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, naweka hiyo namba ya boss. Na huyo boss haelewi Kizungu. So kama unaongea na yeye unaongea na Kiarabu ama unatumia translator. Huyu msichana ako kwa hali mbaya sana. Walishamng'oa meno, uso wake hakai kama mtu amefanya kazi Gulf 10 years. Iko na ma process, amepiwa piwa. Mikono yake ni tofauti na mwili. Amechomeka mikono. Ukimuuliza kwa nini hiyo mikono iko hivyo, anasema ni sijui ni Clorox. Yaani kama kuna mtu amepitia shida, mimi nimewahi handle cases lakini hii yake ni worse. Sasa hao watu yeye hana simu, akiuliza mbona hutaki kukuwa na simu, anasema mimi sitaki simu. Miaka 10, miaka 10 familia yake wamelia, wamechoka. Tafadhali kama unaweza ona hii video, I want you to make it viral mpaka ifikie Destiny Helper. Hii namba ya Buffalo Party Services Limited Agency, I'm going to share it again on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Tupigie huyu director wa hii agency because hawezi sema yeye ni mtu anafanya international business na kuna mtu alipeleka Jordan amekwama huko 10 years. Nikikumbuka vile ule msichana alikuwa anaongea, unapewa simu mara moja uongee na familia yako na kuna mtu amekusimamia mbele na kisu. Alafu anasema hata akiongea Kikisii bado wanaelewa. So hatuelewi ni wanatumia teknoloji gani. So huyu msichana hajitambui. Anasema yeye hataki kuenda nyumbani, hataki kuenda mahali popote. Yaani Vitu anaongea huwezi elewa. Watu wetu wanakoroa hivyo. Huyo ni mtoto wa wenyewe, alimaliza form 4 na akaanza safari kwenda Jordan. Saa hii sasa maisha yake iko hatarini. Hana meno, wamemng'oa meno. Kama uko na utu, ukiona hii video, tafadhali share. Tag the Kenyan Embassy, Ministry of Foreign Affairs. Please rescue this girl. Kenya iko na serikali inaweza saidia huyu msichana. Tafadhali.